Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala haya. Makala ni ya Mawimbi ya Wiki Ijumaa, ambayo tumeweza kuona mengi yale ambayo yameweza kutendeka wiki hii nzima, hususan baada ya maandamano ya siku ya Alhamisi, vijana wa kizazi cha Gen Z wakiandamana wakishinikiza jinsi ambavyo serikali imekuwa ikiendelea. Na baada ya siku ya Alhamisi tuliweza kuona Rais William Ruto aliweza kuwateua, aliweza kuwaapisha wale ambao ni mawaziri wake. Yapo mengi yale ambayo ameweza kutendeka, na tutakuwa tunazungumza na mwenyekiti wa wanabodaboda katika kaunti ya Machakos, anafahamika kama Alex Musembi. Karibu sana Alan Musembi, karibu sana.
Alan Musembi. Yes, asante.
Asante Alan, mwanzo tuanzie, wewe ni mwenyekiti wa wale ambao ni wanabodaboda katika kaunti ya Machakos, na tumeweza kuona maandamano yale ambayo yameweza kutokea siku ya Alhamisi. Mwanzo ukiangalia maandamano yale yamekuwa na faida gani?
Asante kwa kujitokeza ili niweze kutoa maoni yangu kama mwenyekiti wa wana bodaboda Machakos na pia kama Mkenya wa nchi ya Kenya, mwananchi wa nchi ya Kenya. Katika maandamano haya ambayo yamefanyika kwa muda mrefu ama kwa muda kiasi sahihi, naweza sema ni maandamano yamekuwa ya manufaa kwetu kama Wakenya, kwa sababu awali imekuwa tukiambiwa vijana ndio viongozi wa kesho, lakini sasa tumeona imebainika wazi kwamba vijana sasa hawataki kuwa viongozi wa kesho, wanataka kuwa viongozi sasa na pia wakosoaji wa uongozi wa sasa. Kwa hivyo ningesema ni maandamano ambayo yameleta mwibuko mpya katika nchi yetu ya Kenya. Ukiangalia ya kwamba mara mingi tumekuwa tukidanganywa sana, tumekuwa tukiadaiwa sana na tumekuwa na uongozi. Mimi sahii ninapoongea naelekea miaka karibu 50, sahii nimeanza mwaka 46 na tangu nilipozaliwa uongozi ambao nilipata ndo ule ule, ni kati, yani ni kitu ya kubishana katika the Kenyattas, the Railas, the Shikukus, watu kama yale majina tu ndo yanakuwa recycled katika serikali yetu. Lakini saa hii kwa haya maandamano nimeona, ninaoni maoni kwamba uchaguzi ujao tutakuwa na nyuso mpya, majina mpya, majina mapya na nyuso ambazo hazikutarajiwa katika uongozi wa hii nchi yetu ya Kenya.
Hebu mwanzo tuzungumzie, tunazungumza kuhusu uongozi wa kesho, japo nyinyi ni wale ambao ni wanabodaboda, wale ambao kazi yenyu sana ni mnakaa kule mashinani, mnawabeba wale ambao ni Wakenya kutoka eneo moja hadi lingine. Haya maandamano pengine yamemwathiri vipi?
Okay, naweza sema maandamano yameathiri biashara kwa sababu siku zile ambazo kuna maandamano ya, ukiangalia maandamano yalisambaa nchini kote. Mara mingi wa Kenya tulikuwa tumezoea maandamano ni mjini Nairobi, mjini Kisumu na hayafiki sehemu zingine, lakini haya maandamano ya Gen Z yamesambaa kote nchini Kenya. Kwa hivyo unapata kila mahali kulikuwa hakuna kutembea, hakuna kusonga, ni maandamano na maandamano peke yake. Kwa hivyo unapata ilikuwa inabidi tuweke pikipiki zetu chini vijana, kwa sababu bodaboda pia kuna millennials na Gen Z ndani yao wanajiunga na wenzao katika maandamano. Kwa hivyo unapata siku ya maandamano tulikuwa tunafanya tu masaa ya asubuhi mpaka saa 5, saa 4, saa 5 na kazi inaisha. Kwa hivyo unapata ilikuwa ni hasara kuu, lakini kwa pande nyingine, kwa sababu kuna badilika na kuna geuka tayari naona ilikuwa ni njia moja pia ilitengeza kazi na kazi itakuwa.
Niambie, vijana wale ambao ni Gen Z wapo katika muungano wenyu kama wanabodaboda, na wewe kama mwenyekiti wa bodaboda, pengine wanakuambia nini?
Jambo moja ni bainike wazi na hapa ni mkosoe anayejiita president ama rais wa bodaboda nchini Kenya Kevin Mubadi. Tumeona juzi akiwa na vijana wa bodaboda mahali katika police station, kituo cha polisi mahali, akiadaa vijana akiwaambia mambo ya kuunga serikali, lakini mkosoe nimwambie asilimia 90 ya bodaboda ni Gen Z na millennials. Kwa hivyo hakuna njia hata moja bwana Kevin ama mtu wa bodaboda anaweza kutolewa katika haya maandamano, kwa sababu ukiangalia waliohusika kwa maandamano, waliopanga maandamano, wao ni wale wale ambao umri wao mwingi 90% iko kwa bodaboda. Kwa hivyo vijana watu ama vijana wangu wa bodaboda, mimi kwa njia zote nilijieka kwa msimamo ambao wako nao, kwa sababu kama kiongozi siwezi zuia vijana kutafuta haki yao. Ukiangalia mambo ya kuandamana yako katika katiba yetu ya Kenya ambayo tulipigia kura mwaka wa 2010. Kwa hivyo hakuna njia yoyote ningepinga matakwa na roho za vijana wetu wa bodaboda kujiunga na wenzao katika Gen Z. Na pia niongeze niseme hivi, wakati tulikuwa tuna hiyo njia ya kusema ati bodaboda wanafaa kujitokeza wawazuie Gen Zs, ni kama kutafuta vita kati ya mtu na ndugu yake, ni kama kutafuta vita kati ya mtu wa umri mmoja na yule mwingine, kwa sababu nimekujuliza kwamba 90% ya vijana wa bodaboda ni hao Gen Z. Kwa hivyo wakati tunasema bodaboda wapigane na Gen Z, ni Gen Z itakuwa inapigana na Gen Z. Hiyo ni kumaanisha ni kama kuleta chuki na vita baina ya vijana wa umri na rika moja.
Nauliza hapa, wale ambao umesema ni 90% ya vijana wa bodaboda ambao ni Gen Z na pia wamekuwa wakiandamana wakishirikiana na wenzao, wanakuambia nini kama mwenyekiti? Ni kipi kile ambacho kinawasukuma waweze kuandamana kila siku?
Jambo moja ukiangalia vijana ama Gen Z ambao wako kwa bodaboda wana uchungu mara mia, kwa sababu ukiangalia rais wa nchi ya Kenya katika ajenda zake wakati alikuwa anawania kiti cha urais alitumia sana jina la mtu wa bodaboda. Hata mimi mwenyewe wananiuliza, chairman, tulikuona kwa ndege moja na aliyekuwa naibu wa rais ambaye sasa ni rais. Tulikuona Machakos nzima na Ukambani nzima ukilobi watu wa bodaboda kumpigia Rais Ruto kura. Wewe mbona hakuna mahali tunakuona kwa uongozi wake? Swali kama hilo. So pia linawakera. Walimpigia kura, ukiangalia hapa Machakos wanasema, chairman, tulipigia Ruto kura kwa sababu yako. Hatukuoni mahali popote, hatuoni uongozi wa bodaboda mahali popote kwa uongozi wa Rais Ruto. Pia ukiangalia uchungi mwingine ambao wako nao ni ukiangalia tuko na sisi ni wana bodaboda, tunatumia bodaboda katika safari zetu ama katika biashara yetu. Ukiangalia bidhaa ambayo inatupatia pesa ni pikipiki yenyewe. Pikipiki yenyewe Rais William Ruto akiingia Watamuni ilikuwa inauzwa 145,000. Sasa hiyo pikipiki imepanda kwa asilimia I think inakaribia kama 50, kwa sababu hiyo pikipiki sasa hii imepanda na shilingi 50,000, kwa sasa inauzwa kwa 195,000. Imepanda na shilingi 50,000. Mafuta yalikuwa yakipandishwa kwa shilingi 10, 15, lakini kuteremka yanateremshwa kwa shilingi 1 peni 7, shilingi 1 peni 7. Kwa hivyo ni kama hakuna kitu kinaendelea. Tena ukiangalia bei za bidhaa katika vita ambazo alikuwa nazo rais wetu William Ruto ya kutafuta kodi, ukiangalia utapata kwamba bei ya bidhaa zilipanda sana, na bei za bidhaa zikipanda, na sisi huku kwa sababu naye raia analia kwamba mapato yako chini, hatukuweza kupandisha nauli zetu. Kwa hivyo unapata mapato tunapata yale ya zamani, lakini tunakoenda dukani ama kununua bidhaa za nyumbani ziko juu. Kwa hivyo ilikuwa unafanyia, unakula bila kubakisha akiba. Kwa hivyo vijana wana uchungu mambo ya bei za bidhaa, pikipiki ilivyopandishwa bei, na ukiangalia hata wenye walikuwa wanawauzia pikipiki dealers na wenye pia walikuwa wanakopesha pikipiki wameanza kujitoa kwa hizo biashara kwa sababu wanunuzi sasa ni haba. Mtu wa bodaboda kutoa shilingi 195,000 mfukoni kwa cash ama taslimu anunue pikipiki ni jambo gumu. Pia pikipiki ambayo tulikuwa tunapewa kwa loan tulikuwa tunalipia shilingi 10,000 Rais Ruto akiingia katika Watamu. Sasa hiyo pikipiki inalipiwa kutoka deposit ya kuanzia 47,000 kwenda hadi 67,000 kama deposit. Pikipiki ambayo tulikuwa tunailipia shilingi 350 kwa siku kwa loan, sasa hii inalipiwa kuanzia shilingi 550 kwa siku Hadi 650 kwa siku. Kwa hivyo mtu wa bodaboda sahii kupata shilingi 550 hadi hiyo 650 kwa siku kulipa loan kwa siku na alishe familia yake, mwisho wa mwezi alipe nyumba na labda asomeshe wadogo wake na pia kulisha wazazi wake, itakuwa ni jambo ambalo ni ngumu zaidi.
Kweli kweli kweli, mko na mambo mengi yale ambayo mnadhani pengine serikali imeweza kwenda fyongo, lakini unajua wanasema hivi wale ambao wanazungumza lugha ya Kimombo, yule ambaye ni mcheza densi mzuri anajua wakati mzuri ule ambao ni wa kutoka kwenye ile uwanja wa kusakata ile densi. Na maandamano haya yameweza kuingia mwezi wa pili na hatujui kana kwamba atakuwa anaendelea, na japo tunaweza kuona bado vijana wako na ile ari ya kuendelea na maandamano. Je, ungewashauri vipi vijana wako wa bodaboda wale ambao ni Gen-Z, vijana wale ambao ni wengine, wale ambao sio wana bodaboda japo ni Gen-Z, ungewashauri vipi? Serikali ipewe muda, kwa sababu serikali ikiongozwa na Rais William Ruto waliweza kuwarai Wakenya waweze kuwapa muda sasa kutekeleza matakwa yao. Je, serikali ipewe muda au vijana waendelee kuput pressure kwa serikali?
Asante. Jambo moja ningesema maandamano yamezaa mimba tuliokuwa nayo, sasa twamshika mtoto, na niseme ni bora sahii tumshikilie mtoto tumlee, ikifika muda tutaona tutamlea kwa njia gani. Na maanishaje? Tulikuja ama Gen Z, jambo lao la kwanza waliingia na mambo ya finance bill ambayo ilitupiliwa mbali na ikakuwa withdrawn. Hilo ni jambo moja ambalo Gen Z walishinda serikali. Jambo la pili, wakaja tena wakasema bunge ama baraza la mawaziri lifutiliwe mbali, jambo ambalo Gen Z walishinda serikali, baraza la mawaziri ilifutiwa mbali. Sasa hii tuna baraza la mawaziri ambalo ni jipya, wamekuwa sworn in jana. So mimi kwa vijana wetu Gen Z ningeomba, na si ati naomba nikiwa upande fulani wa serikali, mi bado najiunga na Gen Z, but niwaombe kwa sasa tulegeze kamba tuone, kwa sababu tunaona saa hii serikali imekuwa ya mchanganyo ama mchanganyiko, tuone kama kuna kitu watadeliver. Na pia nitoe changamoto kwa watu wa ODM ambao wamepata nafasi. Niseme hivi, Bwana Joho, ulituambia kuna kitu unaweza pewa na Ruto. Sasa hii Ruto amekupa, na wewe muhakikishie kwamba ni mtendakazi. John Mbadi, umekuwa kiongozi kwa chama cha ODM. Hebu tuone venye ulikuwa unaunganisha na kurudisha umoja kwa chama chenu cha ODM. Hebu tuone umoja ukirudi kwa nchi ya Kenya. Mahali umepewa ni mahali ndio nguzo ya nchi ya Kenya. Hebu tuone fedha zikisaidia Wakenya. Hebu tuone haya madeni ambayo yalibaki na ambayo tuko nayo na yamechukuliwa karibuni, tuone yakilipika. Ndio ikiwezekana baada ya miaka 3 tuone angalau Kenya inazunguka na inatembezwa na mapato yake. Na pia niulize vijana wetu, niseme hivi, kuwa tuna baraza mpya ni tungojee tuone, na pia nimkosoe rais, na bado hili siachi kumkosoa. Katika hili baraza la mawaziri kuna mambo machache ambayo rais alikosea. Katika sera zake, rais wa nchi ya Kenya aliomba watu wa bodaboda. Jambo la kwanza, aliwaomba kura, aliomba mama mboga, aliomba wanarika. Nao ndo majina tatu zaidi ambayo Rais Ruto alitumia kuomba kura. Pia alitumia kanisa katika sera zake. Nimuulize na nimuombe Rais Ruto, ungekaa chini na hilo baraza lako la mawaziri uone ni vipi utatenga ama utaibua wizara mpya ambayo itahusisha wana bodaboda, mama mboga, wanarika, na labda tuone pia hawa mapasta ama hawa viongozi wa kanisa. Kuna wasomi, tuna doctors, tuna professors ambao ni wahubiri. Tuone angalau mmoja, kwa sababu kanisa ulitumia sana na dini uliwatumia sana watu wa dini. Tuone mmoja ambaye anatoka upande wa dini akiwa waziri.
Ikiwezekana hii nafasi ambayo imekataliwa ama mwenye ulikuwa umempendekeza waziri ambaye alikataliwa na bunge la nchi ya Kenya, hiyo nafasi moja imebaki, iendee kanisa tuone, not kanisa, iendee upande wa dini, tuone aidha kiongozi wa dini akiwa waziri kwa mara ya kwanza katika nchi yetu ya Kenya.
Tumalize katika awamu hii ya kwanza. Sasa Rais Ruto ameweza kufanya haya yote. Vijana wa Gen-Z wameweza kuandamana, waliandamana siku ya jana, wakaweza kutoa malalamishi yao, wameyatoa kwa muda mrefu. Sasa umeweza kumshauri rais. Je, Rais William Ruto afanye nini ili hawa vijana uchungu wao uweze sasa kurudi chini?
Jambo moja rais anafaa kufanya ni la kwanza, Gen-Z wengi ni vijana ambao saa hii tuko nao katika vyuo vyetu vikuu, na tujuapo ama tujuavyo ni kwamba amekata HELB. Atafute ni vipi watatafuta msaada kwa ajili ya hawa vijana. Hao vijana ukiangalia vijana ambao wamesoma university kupitia HELB ni vijana ambao wanatoka familia ambazo shida na umaskini umekita mizizi, lakini kupitia HELB wamesoma na wameweza. Ndio unaona saa hii familia ilikuwa umaskini umekita mizizi, lakini mmoja wawili wamepata msaada wa masomo, huo anakuwa ndo nguzo kwa ile familia, ama anakuwa ndio source, ndio mfadhili wa ile familia. Kwa hivyo ikiwezekana, ama hata si ikiwezekana, ni lazima kutafutwe pesa za kufadhili hawa vijana kupitia kwa huo mradi wa HELB. Kile chengine ningemrai rais ni kwamba saa hii ameona kwamba shida imezidi nchini Kenya, kwa sababu ingekuwa si shida haya maandamano ungeyaona. Haya maandamano hata yalichangiwa sana baada ya kuona kwamba sisi wengine tuna biashara hatuna saa hata shilingi 150, na kuna Mkenya kupitia kwa kodi yetu anavaa saa ya shilingi 50,000, anavaa tai. Mi wakati nilifunga tai ilikuwa ya mtumba ya shilingi 20, lakini kuna jamaa anafunga tai ya shilingi kitambaa tu, hata ifiki kota kitambaa, kota mita, tai ya 50,000. Hapo ndio kitu moja iliguza roho ya wanarika. Tuko hapa hatuna kazi, lakini kuna mtu ananunua tai inaweza lipa watu tano mshahara 10,000 10,000 kila mwezi, na ikawakera sana wanarika. Kwa hivyo saa hii ni rais apigane na ufisadi, atengeze nafasi za kazi kwa ajili ya vijana, hahakikishe kwamba utendakazi katika nchi yetu ya Kenya ni murwa na ni sawa kabisa. Hakikishe kwamba amemalizana na utepetevu wa kazi katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu utepetevu huwa ni mwingi sana. Kuna watu hata katika nchi yetu ya Kenya wanakula mishahara na hawana ofisi, hawana mahali wako assigned kufanya kazi. Mambo kama hayo, ma ghost workers, watu kama hao wamalizwe katika nchi yetu ya Kenya. Pia ni vizuri rais aangalie katika kamati zake na vikao zake, mambo na kiburi yapungue na yaishe. Ikuwe ni utendakazi kutoka rohoni, utenda kazi wa kweli, na mambo kama kulipiana visasi, mambo ya chuki katika serikali yetu ni mambo yanafaa kuwa mambo ambayo yamepitwa na wakati, ndio nchi yetu ya Kenya iweze kupona haraka na tusonge. Pia niseme tuchukue mfano mzuri na nchi ya Rwanda. Rwanda walipigana hata ni kama raia waliisha wakabaki wachache sana, lakini Rwanda ni nchi imeinuka, imeshangaza hata nchi za nje, kwa sababu ukiangalia miundo yao mambo ni mazuri, hata mambo na finances, financial status yao iko heri kuliko yetu. Kwa hivyo ni vizuri pia niulize rais wetu wa Kenya, mambo na safari za kila mara hazina maana. Hii mambo tunaambiwa mark timing, ndio mnaenda mark timing China, kuna daraja gani zinakaa zile tunaziona China? Mnaenda mark timing America, ni nini na hapa Kenya sasa inalengana na mambo ya Amerika? Mnaenda mark timing nchi mingi, lakini hatuoni kitu katika hizo mark timings ambazo kinaletwa hapa kwetu. Chenye mnakuja nazo ni nguo za kifahari na nyinyi wenyewe kuona nchi za nje, lakini hamtuletei chochote kama Wakenya tukakiona nchini mwetu.
Unasema ni kutalii.
Haya, sisemi kitu. Tunafungia kazi katika awamu ya kwanza. Tukirejea tutakuwa tunazungumza mengine kuhusu baraza hili la mawaziri limeweza kuapishwa siku ya jana, na leo hii tumeweza kuona wengine wameweza kupigwa msasa, yule ambaye alikuwa amesalia pamoja na mkuu wa sheria. Kwenda mbele, mawaziri hawa wameweza kukidhi mahitaji ya wale ambao ni Wakenya. Rais Ruto anasema hii ni serikali ya umoja, serikali ile ambayo inawaleta Wakenya wote pamoja. Je, hii serikali ina sura ya kitaifa? Wataweza kutekeleza wajibu wao vizuri? Katika awamu ya pili tutakuwa tunaweza kujibu maswali hayo na mengine mengi. Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili, awamu ile ambayo tunaendelea kuulizana maswali mbalimbali japo ni ya katika awamu ya mwisho. Ndugu yangu Allen, sasa tuzungumzie hili. Ijapokuwa wewe ni mwenyekiti wa bodaboda katika kaunti ya Machakos, vile vile wewe ni mfanyi biashara na unapenda uongozi. Umenisema kwamba ulikuwa katika zile siasa za Rais William Ruto wakati wa kampeni, kwa hivyo uongozi najua unaupenda sana. Mwanzo ukiangalia jinsi ambavyo Rais Ruto ameweza kuwaita wale ambao ni wapinzani hasa katika chama kimoja cha ODM waje katika serikali, na tuweze kurejea nyuma kidogo, mwaka ule ambao ulikuwa na 2018 hapo, mwaka 2019 hapo, Rais wa kitambo Uhuru Kenyatta aliweza kumuita Raila Odinga akaja serikalini. Yeye mwenyewe akiwa anapiga kampeni alisema kwamba masaibu mengi yale ambayo ameweza kujitokeza yamejitokeza kwa sababu ya Raila kuitwa serikalini. Sasa hivi yeye mwenyewe akiwa rais ndiye ambaye ameweza kumuita Raila Odinga aje serikalini. Ukiangalia hayo yote kama Mkenya na kama mpenda uongozi, unaona hatua yake ilikuwa bora au tu ni kuangalia jinsi ambavyo anataka aweze kusalia uongozini?
Jambo moja kwa sasa na kama mwanasiasa na pia niongee kama ambaye ninawaunga mkono Gen Zs, naweza sema kwamba hii ni njia moja tu ya relevance ya hawa viongozi wa zamani iendelee kuwa, kwa sababu ukiangalia Raila sasa amejiingiza kwa serikali nafikiri mara nne. Kwa serikali ya Moi aliingia, kwa serikali ya Kibaki aliingia, kwa serikali ya Uhuru aliingia. Hii ni serikali ya Ruto sasa ameingia kama mpinzani na kuingia katika serikali. Hii ni jambo moja pia ningesema kwa uwiano ni nzuri, lakini kwa utenda kazi hapa ndio sasa tunasema rais akuwe makini zaidi na akuwe mkali zaidi katika uongozi wake, ndio utenda kazi na utekelezaji wa kazi huwe rahisi na bora zaidi, kwa sababu sasa hii tunafaa kama Wakenya tuelewe kwanza, kitu ya kwanza mambo ya serikali kukosolewa yameshuka chini, kwa sababu tukiangalia upinzani saa hii hatuna. Tumebaki na chama cha Wiper ambacho hakina wabunge wengi wanaweza kunyamazisha wabunge wa Kenya Kwanza na ODM, ni kwa sababu ni kama ODM tayari tusemezane ukweli, ni kama tayari ishajikata kutoka kwa Azimio, kwa sababu Raila alipopata nafasi ya kukaa na rais hakumkaribisha Kalonzo Musyoka, hakumkaribisha Martha Karua, hakumkaribisha waziri wa zamani. So naona ni njia moja ya relevance ya hawa jamaa ibaki, na pia ni njia ingine ya kuua upinzani, ndio azidi na kuwa ama aendelee kuwa kazini bila kelele na bila kukosolewa. Kwa hivyo mimi sifurahi sana nikiona upinzani umejiunga na serikali.
Lakini unadhani itasaidia Wakenya au itasaidia uongozi wa Rais Ruto? Kwa sababu ukiangalia hadi kufikia sasa, wakati ule ambao mawaziri hawa wa ODM waliweza kuteuliwa, Raila alikuwa anasema kwamba sisi hatuko serikalini, tupo upinzani. Tukaweza kumwona hata katibu wa ODM Edwin Sifuna akisema sisi hatupo, wao tu ndio wameenenda. Japo Raila aliweza kujitokeza katika upande wa Kibra Toi Market akasema wao walionekana kwamba walifeli, kwa hivyo ina maana kwamba ameweza kuingia serikalini. Je, hapa tu ni manufaa ya kiongozi peke yake au tu ni mapenzi ya Wakenya waweze kufanyiwa kazi?
Hapa sana ni rais atanufaika katika uongozi wake, lakini pia ningetoa changamoto ama wito kwa chama cha ODM. Hii ni nafasi ambayo wameshikiwa, Wamekuwa katika siasa kwa miaka mingi bila kupata uongozi wa nchi ya Kenya, na wakati ambao wamepewa uwaziri, mara mingi wakiingizwa huwa wanapewa tu parastatals na mambo kama hayo, lakini sasa hivi wameingizwa katika baraza la mawaziri ambapo ndio keki ya nchi huwa inakatiwa. Kwa hivyo naona ni nafasi nzuri ya chama cha ODM sasa ku prove kwa Wakenya kwamba ama kuhakikishia Wakenya kwamba pia sisi ODM tunaweza. Wafanye kazi kama ambavyo hawajawahi kuwa uongozini. Ndio pia na sisi Wakenya wale ambao tumekuwa mara mingi tukienda kinyume na wao, tuanze kuwa na imani na wao kupitia utenda kazi wao. Kwa hivyo ningesema utenda kazi wa serikali ya mtanganyiko kama hii itatokana na je, hawa ambao wameingizwa na hawa ambao wamechaguliwa na walioregeshwa watatenda kazi vipi? Yeah.
Wewe unatoka katika eneo hili lile ambalo ni la Machakos na eneo ambalo ni la Ukambani ambalo Wakenya wengi wanadhani kwamba hapa mnaunga sana mkono chama cha Wiper na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Utakuwa unatuambia kama ni kweli. Japo baada ya Raila Odinga kuweza kuingia serikalini na akaingia peke yake kama ODM, unadhani ameweza kumsaliti Kalonzo?
Kwa maoni yangu kama Allan Musembi naweza sema Raila amemsaliti Kalonzo, kwa sababu ukiangalia mara mingi Kalonzo amemsupport Raila. Kalonzo amemsupport Raila mara tatu, lakini ukiangalia kama uchaguzi uliopita Raila alimkata Kalonzo akamweka Martha Karua mbele ya Kalonzo, na sasa hii alipomweka Martha Karua kuleta chochote mezani, ama katika kura ambazo zilipigwa Martha Karua kuleta chochote, na Kalonzo Ukambani ilimpa Raila karibu block, na bado sasa hii ni nafasi nyingine ambayo Raila ameitwa katika Ikulu na alienda peke yake, hakumjuza Kalonzo. Kalonzo aliona vikao, akasikia mambo ambayo yamepitishwa. Baadaye sasa Kalonzo jana ameshuhudia kwa kuona na kwa kusikia watu wa ODM wakiapishwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Kwa hivyo mi naweza sema kwa Kalonzo ni karata na kuchezwa amekuwa akichezwa.
Kalonzo kwenda mbele afanye nini? Kwa sababu kufikia sasa tumeweza kumuona akipenyeza katika maeneo ya Mlima Kenya, wanashirikiana na wale ambao ni viongozi wa Mlima Kenya, na vile vile naibu wa rais Rigathi Gachagua siku ya Jumapili alipokuwa anazungumza na runinga za kutoka eneo hilo la Mlima Kenya, alinukuliwa akisema hivi kwamba atajaribu sasa kutafuta marafiki. Jina la Kalonzo likaweza kujitokeza hapo, jina la Eugene Wamalwa likaweza kujitokeza hapo, jina la viongozi wengine kama Natembeya. Kwa hivyo ina maana ni kana kwamba kuna mazungumzo hapa, na kumbuka, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye mwenyekiti wa muungano wa Azimio, muungano ule ambao Kalonzo yeye pia ni kinara wa Azimio kwa upande mmoja. Je, kwenda mbele Kalonzo afanye vipi? Yeye sasa aingie vizuri kwenye upinzani na aazimie kuingia pale mbele kama kiongozi wa taifa, au afanye vipi? Karata yake iende vipi?
Jambo moja, ukiangalia siasa za Kenya, mtu kama Eugene Wamalwa ni chama tu ako nacho, lakini hana numbers, hana watu nyuma yake. Ukiangalia Natembeya ni kama ule mchezo ulikuwa wa Kalonzo na Alfred Mutua hapa Ukambani, na siasa za Kenya hubadilika. Alfred Mutua alikuwa tu ni mtoto wa kunyonya, bado Kalonzo alibaki ndio mwenye nguvu. Kwa hivyo Natembeya bado hatuwezi weka imani kwamba atachukua kura za Western ama atachukua watu wa Western, Mudavadi akiwepo na Wetangula. Pia Kalonzo kujiunga na mtu kama Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mi naweza sema ni kiongozi ambaye ni binafsi sana, ni kiongozi ambaye ni mkabila sana. In fact ni kama bado Rigathi Gachagua hajajua kwamba ni naibu wa rais wa nchi ya Kenya. Yeye anaongelea sana andũ a nyũmba, watu wangu, watu wa nyumbani, haongelei wa Kenya. Kwa hivyo tukichukua mambo na Rigathi Gachagua, mi hata naona kuna mahali vijana ambao wameibuka kina Ndindi Nyoro, kina Ichung'wah watakuja wamkang'ate huyu Gachagua. Gachagua angekuwa na kuongea Alikuja hapa mjini Machakos kwa hoteli moja inaitwa Lisak. Akasema kura za Wakamba ni kidogo sana, ni milioni 1.5 na si lazima wazichukue. Wanataka tu kura kama 100,000 kutoka Ukambani wachukue rais. Kwa hivyo madharau kama yale, na tuone Kalonzo tena anatupeleka kwa mtu kama yule, mimi sioni ikisaidia Wakamba sana. Kwa hivyo mimi ningesema Kalonzo chenye angefanya ni mwanzo aingize hawa Wakamba, kwa sababu tumekaa miaka bila maendeleo. Atafute ni njia gani kuingia kwa serikali, si kitu ngumu. Kalonzo ni mtu ana usemi kwa hii nchi. Kalonzo Wakamba wanamfuata nyuma. Hata kama mimi nilikuwa UDA, najua kabisa Kalonzo na chama chake cha Wiper kina ufuasi mkuu Ukambani. Kwa hivyo Kalonzo angetafuta akuwe pale serikalini na asiingie pale na ubinafsi, aingie pale na jina la Wakamba, maendeleo ya Ukambani, kwa sababu mara mingi hao wanasiasa wetu ubinafsi ndio wanapeleka mbele, nitapewa nini badala ya iongoze maendeleo, then vitu vingine vya mfukoni vitafuata baadaye. Na pia ningeomba Wakenya na Gen Z wajue kwamba tusisikize sana hawa viongozi wetu wanasiasa. Mara mingi wanapokaa kuongea hawaongei kuhusu maendeleo yetu. Ndio naona vitu kama HELB zimekatwa, kwa sababu hakuna mtu aliongelea HELB, lakini wakikaa wanaongelea ni nini itaingia kwa mfuko, ni nini itaingia kwangu. Kwa hivyo ningeomba Kalonzo aangalie ni njia gani hapo Raila alipoingia, Kalonzo aingie hapo, apiganie hapo, apate nguvu hapo. Ifikapo mwaka wa 2027 Kalonzo atajua atafuata njia gani. Nguvu itakuwa kutoka kwa serikali ama itatoka nje. Lakini kwa sasa kupiga kelele nje, wanaume watakuwa wako ndani wakipeleka maendeleo kwao. Haingie ndani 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 ndani, apigania hapo ndani.
Sasa haya, tutaweza kumwona iwapo ataweza kufanya hivyo, kwa sababu najua ujumbe utaweza kufika. Tuzungumze lingine. Kumekuwa na pendekezo na ni minong'ono ile ambayo imekuwa ikijitokeza ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua kutoka mamlakani. Umeweza kumtaja kama mbinafsi, kama mkabila, japo je, ni vema kumbandua Rigathi Gachagua kutoka mamlakani?
Jambo moja, kuwa naibu wa rais ni sawa tu na kuwa bibi nyumbani. Lazima ukuwe na heshima kwa bwana yako, na pia hata tukisoma Biblia sisi kama Wakristo, hata wale ambao ni Waislamu, kuna ile heshima kwa wakubwa wako. Mimi nilishangaa sana kuona rais akitoa hotuba yake akiwa ikulu ya Nairobi, na baadaye Rigathi Gachagua anatoa hotuba baada ya rais amri kuu wa jeshi, amiri kuu mkuu wa jeshi nchini Kenya. Hiyo ni jambo moja ambayo ilishukisha Gachagua kabisa na ikavunja nyoyo za Wakenya wengi. Haiwezekani hata mimi kama kiongozi wa bodaboda ambaye sina mshahara wa shilingi hata 10, haiwezekani mdogo wangu ambaye nitamtaja kwa jina kama Mwinde kuongea baada yangu. Hilo ni jambo haliwezekani. Kwa hivyo mambo kama hayo ambayo Rigathi anafanya ni mambo ambayo hayafai. Juzi tulimuona amejiingiza sana sana kwa biashara za wenye vilabu, akafungisha watu makampuni. Badala hii serikali ya Kenya inajua ni nani hutengeza pombe haramu, inajua ni nani ambao wanauza pombe bila stika za KRA, na wanakuja kufungisha wanabiashara wadogo biashara zao kwa zaidi ya miezi 2. Hiyo ni jambo lingine ambalo lilikera wanabiashara ambao wanafanya biashara ya mvinyo. Kwa hivyo mambo ambayo Rigathi Gachagua anafanya ni mambo ya kujipiga kifua ambayo hayawezekani kwa uongozi, ni mambo ambayo yanakushindana kwingi, anataka ashindane na rais. Ndio tunajua Ruto aliteseka wakati wa Uhuru, na Rigathi haya mambo yote anayajua ambayo yalikuwa yanaendelea, lakini sasa yeye na amekuja na kiburi kingi, kujikuza kwingi na maongezi ambayo hayafai. Na pia Rigathi nimwambie hivi, haukuchaguliwa, tulichagua Ruto. Na Ruto hakupigiwa kura Mount Kenya, alipigiwa kura Kenya mzima. Kwa hivyo wakati unaongea kama naibu wa rais wa nchi ya Kenya, kama naibu wa rais wa nchi ya Kenya, usituambie mambo ya Mlima Kenya, kwa sababu wewe huongei mambo ya Kenya, unakata hiyo Kenya unaiongeza tena Mlima Kenya. Na tena pia nikuambie Rigathi, sio vizuri hata kidogo, na haifai kwa kiongozi ambaye anasimamia nchi kuongea na ukabila mwingi. Unatuhutubia na lugha ya Kikuyu, mimi Mkamba ni vile tu ni Mudhonu unapata kidogo. Je, Mnandi atajua Kikuyu? Mjaluo atajua Kikuyu?
Mgiriama, Mpokomo atajua Kikuyu. Unafaa kutumia lugha mbili rasmi za nchi ya Kenya, Kiswahili na Kiingereza.
Je, sasa umeweza kunena hayo. Je, hiyo ni threshold vile ambavyo nasema kwa lugha ya Kimombo ya kumbandua naibu wa rais kutoka mamlakani?
Mi naona hata aking'atuliwa sio makosa, kwa sababu ubinafsi anao mwingi na ukabila mwingi, na kama tunataka kusonga mbele kama Wakenya, umeona vijana wa Gen-Z wakisema they are tribeless. Hatutaki ukabila nchini Kenya. Ukabila anao mwingi, labda abadilishe, la sivyo basi mi nasema tu ang'atuliwe.
Nimekuwa mmoja wale ambao tunatoka katika maeneo yale ya Mlima Kenya na kuna minong'ono mengi yale ambayo inajitokeza mle. Wanasema hivi, wakati ule ambao Kalonzo Musyoka anapokutana na viongozi kutoka mlima, kutoka eneo hili la Ukambani, na wanazungumza mambo yale ambayo yanahusiana na watu wale ambao ni Ukambani, hamna ukabila hapo. Wakati ule ambao vijana wale ambao kiongozi ule ambao ni wa upande wale ambao ni wa magharibi mwa Kenya wakiongozwa na Musalia Mudavadi na Wetangula wanapokutana mle wanazungumza, wanaweza kuzungumza mambo yao, hao hawaongei ukabila, wao hawaambii kwamba ni ukabila. Inasemekana kwamba ni Luhya Unity, Ukambani Region Unity, Raila Odinga vile vile, japo wakazi wa eneo la Mlima Kenya wanapokutana na viongozi wao wanaitwa ukabila. Je, hamuoni kana kwamba mnawaponda sana wale ambao ni wa maeneo yale?
Hilo ni swali nzuri sana, lakini inafaa ijulikane kwamba Rigathi si wa Mlima Kenya. Rigathi sahii ataishi kwake, anaishi Karen, mali ya Wakenya. Kwa hivyo kama ni mambo ya hizo mikutano ya kikabila, kuna Uhuru Kenyatta. Hata Wakikuyu wanajua Uhuru Kenyatta kama kingpin wao. Kwa hivyo Rigathi afanye mambo ya kusimamia Wakenya ambao walimweka ofisini. Mambo ya siasa za regions hawachie wenye wako kule nyumbani, kina Ngunjiri ambao hawana kazi saa hii, hao wanafaa kushikilia maneno kama hayo. Yes.
Lakini japo umenena vizuri, sasa tuzungumzie haya mengine. Tuliweza kuona ule wakati ambao Rais Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta walikuwa na mzozano, waliweza kuzozana kwa mara nyingi sana, tukaweza kusikia hata usalama wake, wale ambao ni walinzi wake wanaondolewa. Rigathi Gachagua aliweza kuibua maneno kadha wa kadha akisema kwamba anaandamwa na serikali na vile ambavyo Rais Ruto alikuwa amesema kwamba hatakubali mdogo wake aweze kukandamizwa. Je, unaona kama hii ni script ile ambayo ni ya kitambo, ile ambayo Ruto alikuwa anapitishwa na Uhuru, yeye mwenyewe anafanya vile vile kwa Gachagua?
Jambo ni lazima tupitie zile njia tulipitizwa na viongozi wetu na ambao walitangulia. Yesu Kristo mwenyewe alikuja ulimwenguni kuwa mfano, na mambo yale Yesu aliyapitia, sisi kama binadamu ni lazima, hatuna budi tutayapitia. Kwa hivyo haya ni majaribu hutokezea, na si ati mtu atumainie kwamba kwa sababu fulani alisema hatakubali mdogo wake afinyiliwe, mtu na yeye akuje kwa madharau akingojea kwamba hatafinyiliwa. Kufinywa ni lazima. Askari waajiriwa kazi na akaapa kwamba atailinda nchi ya Kenya, lakini yule askari ndio upigwa jiwe na akaachilia risasi akampiga raia ambaye anafaa kumlinda. Kwa hivyo sioni ni vipi Rigathi atataka kushindana na rais na ngojewe na kijiko ndogo. Lazima ashikiwe kijiko kubwa ambayo itamchota vizuri. Kwa hivyo mi ningeona Rigathi tu asishuke, lakini afanye ile kazi ambayo iko kwa katiba, nayo ni kazi ya naibu wa rais. Kazi ya rais amwachie rais.
Kweli wewe mwanasiasa. Tumalize na hili, ushirikiano wa hawa wawili, kwa sababu wapiganapo fahari wawili nyasi huumia, na ni kweli sana tumeweza kuona, umesema maeneo haya ya Ukambani maendeleo hajakuwa mengi, na ni kwa vile ambavyo hamjakuwa katika, inasemekana viongozi wenyu hawajaweza kumpeleka katika meza ile ambao serikali imo. Nyasi wataumia, wataendelea kuumia iwapo viongozi hao wawili wataendelea kupigana. Je, wafanye nini kama Mkenya? Wafanye nini viongozi hao?
Nafikiri sasa hii ni kwa baraza letu la mawaziri. Hiyo ndio sasa baraza ambayo inaongelea maendeleo ya nchi ya Kenya. Hiyo ndio baraza ambayo ina bajeti ya maendeleo ya nchi ya Kenya. Kwa hivyo kupitia kwa ile baraza na kila wizara, ni kila mtu aangalie upande wake.
Kile chengine ningetoa changamoto ni kwa wabunge wetu. Wabunge wetu wako na pesa za CDF. Tusingojee kazi za CDF pia peke yake. Kazi ingine ambayo iko kwa katiba, lakini sisi huku chini wanasiasa tunasema ni kazi ya mbunge, wanafaa kuwa wanaenda kwa rais kuomba nafasi za maendeleo, kulobi, kunyenyekea na kuomba. Hapa tumekuwa na kiongozi shupavu, mheshimiwa wetu Caleb. Ningeomba pia tuo tunaomba kutoka wale ambao walikuwa awali mbele zetu. Tulikuwa na Mheshimiwa Munyaka. Na Mheshimiwa Munyaka karibu kila mwaka alikuwa anaomba jopo la kumsindikiza kwenda kuomba maendeleo ya Machakos Town Constituency kutoka kwa Rais Uhuru. Na kweli ukiangalia Machakos wakati wa Uhuru tulipata mabarabara, tukapata chuo kikuu, tukapata barabara sehemu za Ukambani huko Makueni, tukapata reli ikapitia kwetu, expressway ikaanzia kwetu. Na hayo yalikuwa ni mambo ya kuombwa. Ningeomba wabunge ambao tuko nao na pia viongozi ambao wako kwa mlengo wa Kenya Kwanza. Mmekaa sana vikao vingi na rais wetu wa Kenya, lakini hatujaona kikao ambacho mmeita wapiga kura ama supporters ama watu wa Ukambani kwenda Ikulu kuomba maendeleo kwa ajili ya sehemu yetu ya Ukambani. Ukiangalia kina Wetangula wameongoza watu wao kutoka Western, wameenda Ikulu mara sijui mbili tatu, wameomba maendeleo, wamepata. Mpaka hata viwanda ambavyo vilikuwa vimefungwa vimefunguliwa. Hapa kwetu Macha, ukiangalia sehemu kama za Nyanza, sasa hii maendeleo yataenda, Raila haingii kuangalia mfuko zaidi. Yule kweli anajua kuchota na kupelekea watu wetu. Hapa kwetu ni nini inaendelea? Mheshimiwa Kawaya, Mheshimiwa Caleb, Fabian Mule, Nimrod Mbai, watu wale wako allied to the president. Ni nini inaendelea? Tunaona vikao, lakini vikao havina mazao. Tusije tukawa na viongozi tasa, tutataka tuone mazao.
Asante. Haya, umenena vizuri. Umekuwa naye mwenyekiti wa bodaboda. Yeye sio mwenyekiti tu mbali ni mwanasiasa. Nasema asante sana kwa muda wako.
Asante.
Asante. Hapo ndo nafungia kazi. Tumeweza kuzungumza mengi yale ambayo ataweza kujitokeza mengine wiki hii nzima tutaweza kuyazungumzia wiki ijayo siku ya Ijumaa. Mimi ni Zablon Macharia. Kwa usiku mwanana na kwaheri.